Wake. Ndosha goalkeeper Esther Okot na Maganda. Haya, Donisia Daniel Minja, Double D. Donisia. Haya, kwa mara nyingine sasa, piga shuti lile la kwenda sasa kwenye nyavu. Naam, hatimaye anauweka mpira ule kimiani. Mwanahamisi Omari Shurua Gaucho baada ya kukosa nafasi tatu, hii ya nne amesema hata, na anaimalizia.
Goli la kwanza kwa timu ya taifa ya Tanzania likifungwa na mchezaji jezi nambari 7 Mwanahamisi Omari Shurua.
Tanzania wanapata goli la kuongoza, mabingwa watetezi wanatangulia.
First goal for Tanzania national team by player jezi number 7 Mwanahamisi Omari Shurua.
Hawakuwa na la kufanya pale, na kipa alikuwa hana cha kuzungumza tena. Zile nafasi tatu alizookoa zimetosha kwa leo.
Kwa movement ambazo zimefanyika za goli, unaona kabisa kwa upande wa Tanzania imekuwa ni faida, na Mwanahamisi Omari anatumia madhaifu ya timu ya taifa ya Sudan na kufunga goli lile. Ni goli zuri,
Ndefu ndani huku, tuliza uzuri Mwanahamisi Omari. Kisha kwa Donisia Daniel. Donisia kamwacha wa kwake kama kawaida, shamzoea. Ingiza ndani kule, bonge ya goli, what a goal! Moja kati ya goli maridadi sana tunalishuhudia hapa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kama anapiga cross hivi, ngoma imeenda moja kwa moja kwenye nyavu ndogo kule. Mpira umeingia kwenye nyumba ya jirani, dirisha lilikuwa wazi. Donisia Daniel Double D Minja, Mchaga wa Dar es Salaam, anawanyanyua wa Tanzania hapa kuonesha kwamba yuko sawasawa, yuko madhubuti, yuko barabara.
Goli la pili kwa timu ya taifa ya Tanzania likifungwa na mchezaji jezi nambari 6 Donisia Daniel Minja.
Dada lao Tanzania magoli 2, Sudani 0.
Second goal for Tanzania national team by player jezi number 6 Donisia Daniel Minja.
ni shambulio zuri, shuti zuri, jaribio zuri, goli zuri. Inawezekana ikawa ni miongoni mwa goli bora sana kuwahi kuliona katika michuano hii ya CECAFA. Inawezekana likamaliza ni miongoni mwa goli bora la hii michuano. Donisia Rukia, what a goal!
Donisia Daniel akifunga goli hilo. Huyu Garangi huyu hana ndugu na ule Garangi kiongozi. Haya, Mwanahamisi huko sawasawa kwa mara ya nne, yeye na golikipa atafanyaje? Amefunga goli la tatu kwa Tanzania, goli la tatu kwa Tanzania. Mwanahamisi Omari Shurua Gaucho huyu leo mpira ataondoka nao. Wakiendelea kufanya uzembe wa namna hii, Mwanahamisi Omari Shurua anaweza akaondoka na mpira hapa kwa ajili ya kupeleka nyumbani.
Goli la tatu kwa timu ya taifa ya Tanzania likifungwa na mchezaji jezi nambari 7 Mwanahamisi Omar Shurua.
Nilizungumza mwanzo, kitendo cha kumwacha tu Mwanahamisi Omari kucheza nyuma mabeki wa timu ya Sudan ni kosa kubwa sana, na kilichotokea ameweza kuwaadhibu, ama akatengewa mpira akakutwa yuko peke yake, yeye na goalkeeper, anafanya kile ambacho kinastahili kufanywa na mshambuliaji.
Third goal for Tanzania national team by player jezi number 7 Mwanahamisi Omar Shurua. Tanzania.
Cheza kwa kujiamini sana, yuko pembeni kule na Janet Christopher. Ingizwa ndani kwa kapteni Amina Ali Bilali, imechomekwa na naam, kibendera kiko chini. Sumai Abdalla ndani ya boksi, Sumai anaingiza ndani, nafasi kwa Tanzania. Mwanahamisi Omari, goli la nne! Hili ni goli la nne kwa Tanzania, na bado sababu anayeongoza kundi ni Burundi, ana magoli 5, yuko kwenye kundi la bingwa mtetezi.
Goli la tatu,
Pamoja na kwamba ni goli la nne, lakini na bado bonge ya goli maridadi sana, assist nzuri kutoka kwa Sumai Abdalla.
goli la nne kwa timu ya taifa ya Tanzania likifungwa na mchezaji jezi nambari 7 Mwanahamisi Omar Shurua.
Ni movement nzuri sana ya goli Pasco, kama unavyoitazama, na unamwangalia Mwanahamisi Omari Gaucho alikuwa anamtazama mlinda mlango wa timu ya Sudan.
Fourth goal for Tanzania.
Mambo yaende, imetangulizwa pembeni kule, kapitanayo hehe, Mwanahamisi, nafasi ile, goli la tano, goli la tano likifungwa na Sumai Abdalla. Sumai Abdalla Athman anaenda kuchomekea, ni open nini? Ngoja tusubiri, mashabiki wakishangilia.
Goli la tano kwa timu ya taifa ya Tanzania likifungwa na mchezaji jezi nambari 8
Tanguliza nzuri sana ikaingia ndani ya nyavu kule. Haya, kumekucha.
Kumekucha katika viwanja hivi vya Azam Complex, naangalia namna gani ambavyo Tanzania wanaenjoy burudani ya soka.
Sumai Abdalla Athman.
Nes Hezron Mwaipaya alianza kama beki wa pembeni, sasa hivi anamaliza katikati, imechomekwa tena. Unaweza kufikiri ni replay hivi kama imerudiwa slow mo, ndio nyingine hiyo imeingizwa katikati, nafasi tena kwa Tanzania, goli la sita.
Ukisikia 6 o'clock in the morning ndio hizi sasa. Hawa ndio Tanzania. Ukisikia Tanzania bara, the Kilimanjaro Queens huwa hawana maskara kwenye mambo kama haya.
Tanzania inaandika goli lake la 6 katika mchezo huu likifungwa na mchezaji
Wakimpata wa kumshindilia wanashindilia kweli kweli.
Movement nzuri sana.
jezi nambari 16
Upande ule wa kulia unaonekana kuwa na faida zaidi kwa upande wa Tanzania, na kama tunavyomuona Opa akitengeneza mazingira mazuri kabisa ya kuongeza idadi ya magoli mengi sana kwa upande wa Tanzania.
Paja. Huyu ni Mwaipaja. Kama slow-mo vile. Yaani kama inarudiwa tena hivi, hii hairudiwi, ni real time. Nafasi nyingine kwa Tanzania. Wiki. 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 Sumai Abdalla. Sasa sijui naye anataka kuondoka na mpira, maana goli lake la pili hili. Aga. Aga.
Stumai Abdalla
Hehe.
anaiandikia Tanzania goli la 7 katika mchezo huu.
Oho. Mawe.
Ukitazama namna ambavyo Stumai alikuwa anakokota ule mpira, ungeweza kuona labda angetoa pass kwa kumtafuta Mwanahamisi Omari, lakini akasema na mudu, na akapiga mwenyewe, anajiongezea goli la pili katika mashindano haya.
Goal for Tanzania national team, scored by the girl jersey number 8, Stumai Abdallah.
Burudani iliyoje katika mchezo huu.
Ukiangalia kama wakati anafunga goli la 5 hivi, maana amefanya vile vile. Walikuwa wanahesabiwa tu. Donisia Daniel kajitangulizia. Double D. Donisia Daniel bado anagangamala, anawekwa chini na mwamuzi amejisachi. Huwezi kumfanyia hivyo. Ushaonaga Mchaga anacheza mpira sana mara kwa mara? Hapana, wachache wanahesabika. Kwa akicheza anamaanisha. Free kick wanapiga Tanzania. Donisia anaijaza ndefu ndani kule. Nini? Mwamuzi anasemaje? Goli! Goli! Beki! Beki yule wa pembeni wa Tanzania, beki wa kushoto. Jazi nambari 9 Julita Aminieli Tamuai anafunga goli tamu. 8.
Kitazama free kick jinsi ambavyo imepigwa, unaona kabisa mpigaji alikuwa analenga kutafuta kitu na ikawa faida baada ya mpira kugonga mwamba ule.
Julita Aminieli Tamuai anaiandikia Tanzania goli la 8 katika mchezo huu.
Magoli mazuri sana.
Lakini kwa kweli niwapongeze. Bendera iko chini. Kirungu kipo akipo. Kirungu kipo akipo. Ameacha goli kipa. Kirungu! Goli la 9. Goli la 9. Opa Clement Tukumbuke Sanga anaifungia Tanzania bara goli la 9.
Sita, Opa Clement.
Mashabiki na wenyewe huku wamepagawa kweli kweli. Tanzania kirungu, Sudani 0.
9th goal for Tanzania national team has been scored by the jersey number 16, Opa Clement.
Goli 9 kwa bila. Inaonekana Tanzania bara zile hasira za Burundi kuifunga Zanzibar wanaimalizia Sudani Kusini.
Ukiangalia unamuona kabisa Opa amekuwa ni mtulivu wakati huu, ameweza kuona namna gani ambavyo anafanya ili kumhadaa mlinda mlango. Amempiga chenga mpaka mlinda mlango. Ni moja ya jitihada nzuri sana ambazo anazifanya kijana huyu.